Zetu na mradi wa madarasa. Niliomba serikali kama kuna fungu itusaidie mradi nini tuweze kuitoa ile aibu ya yale madarasa. La tatu ambalo mimi pia ninalo, hata ofisi ambayo mimi naifanyia kazi kwa kweli hainiridhishi, inatia fedheha, tofauti na vijiji wenzetu. Tunaona Sokoni wana ofisi nzuri, tunaona Maneromango wana ofisi nzuri, lakini wenzetu wa Sokoni na Kaskazini walikuwa na vyanzo vya kupatia pesa kujenga ofisi ile, na vyanzo viliendana na misitu yao ambao waliweza kuwakodisha watu wakapata pesa kuijenga ile ofisi. Sisi kama ilivyotoka kusema mheshimiwa mwenyekiti wa muda, hatuna ardhi. Kama hatuna ardhi, hatuna chanzo ya kusema tunaweza tukapata pesa kwa wingi kujenga ofisi. Kwa hiyo mimi nafikiria au ninaomba kwa umoja wetu huu, Mwenyezi Mungu atujalie nguvu tuweze kuyaendea hayo, japo si kwa wakati mmoja, lakini katika mikakati yetu hiyo tuiweke. Lingine pia nilikuwa naomba, tunaweza tukawalaumu vijana hawahitaji kufanya kazi, lakini vijana wana changamoto ambazo zipo, na hususani kwenye masuala ya ardhi. Vijana wako baadhi ambao wanahitaji kulima, lakini maeneo ya kulima hawana. Aidha wazazi wao mashamba yao ni machache, kwa hiyo wamelima kwa muda mrefu, yale maeneo hayatoshi, vizazi vimezaliwa vingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naombi kwa wenzetu ambao wamejaliwa kuwa na maeneo makubwa na yamekaa hayafanyiwi kazi, waingie mikataba hata mbele ya serikali. Bwana, wewe kijana, tunakupa hili eneo kwa kujipatia riziki ya chakula chake na mambo mengine madogo madogo. Ninaamini akilima muhogo akiuza ni chanzo cha mapato, atapata pesa na ardhi itabaki kuwa ya mwenyewe. Mimi naomba watu wenye maeneo makubwa ambao wako tayari wafike ofisini, watuambie, jamani, si mimi nina eneo langu kama heka moja kama heka mbili, tuwaite vijana wahitaji wapewe mashamba walime kwa niaba ya kupata kipato na wao. Mimi nafikiri nisiwe mwongeaji sana, hapo yanatosha. Asante sana ndugu wananchi.
Na kwa majina naitwa Ruben Samuel, ni mkazi wa Msegamo, na nashukuru kwa kilichotokea leo. Ni fursa adimu sana ambayo inatuwezesha wa na Msegamo na jumuiya yote ya wana Msegamo ambao wanaishi Dar es Salaam walivyokuja hapa katika kijiji hiki na kuibua vitu vya maendeleo. Lakini ambacho ni kitu ambacho mimi nasisitiza au ilikuwa ni wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba katika kijiji chetu hiki cha Msegamo, katika shule yetu hii ya Msegamo, shule ya msingi, wanafunzi ni wachache sana ambao wanaandikishwa au wanasoma katika madarasa yetu. Ukiangalia hata waliomaliza darasa la saba ni wanafunzi 10 na kitu tu, 11 sio 12 ambao wamehitimu darasa la saba. Kwa mantiki hiyo ni kwamba sijajua tatizo ni nini, kwamba je, tatizo ni wakazi wa eneo hili hawataki kuzaa, au wakazi wa eneo hili wanatumia uzazi wa mpango, au wakazi wa eneo au ndugu zangu watani zangu Wazaramo hawapendi kuzaa, hawapendi kuwa na watoto wengi. Sijajua kwa sababu ni watani wangu, nitapitia kwa wazee niwaulize kwamba shida ni nini, lakini nilikuwa na waasa kama kuna watoto ambao wametimiza umri wa kwenda shule wawapeleke shule wakaandikishwe ili hatimaye waweze kusoma na kufikia ndoto zao.
Kwa majina naitwa Joy Kheri Msese, ni mwenyekiti ya jumuiya ya wanakijiji wa Msegamo. Jumuiya hii inajumuisha watu ambao wana nasaba na kijiji cha Msegamo, ama wanaishi katika kijiji hicho au katika maeneo mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambapo tumekubaliana kuwa na kitu cha pamoja cha kuunganisha nguvu za pamoja kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mtu mmoja mmoja na kijiji kwa ujumla. Kijiji cha Msegamo kipo katika wilaya ya Kisarawe, kata ya Mwanalumango, na ni kijiji ambacho kimekaa kimkakati. Wananchi wake tumeamua tukutane hapa ili tuangalie tunawezaje kuangalia fursa katika masuala ya kilimo, fursa katika masuala ya elimu, biashara na kadhalika. Sababu hiyo tumekubaliana na leo kwa mara ya kwanza tumefanya mkutano wetu mkubwa wa mwaka wa kwanza, na kila mwaka tutakuwa na mkutano namna hii ili kuweza kupanga mikakati ya nini kifanyike katika mwaka wa mbele, lakini kufanya tathmini ya yale ambayo tumekubaliana.
Zipo changamoto nyingi katika kijiji na fursa nyingi ambazo sisi kama wanajumuiya wa Msegamo tunaona pamoja na serikali inafanya majukumu yake, lakini sisi tunao wajibu wa kufanya mambo yetu pia wenyewe. Kwa hiyo tunaangalia masuala ya huduma za afya, masuala ya elimu, masuala ya miundombinu na biashara na kuinuana kiuchumi kwa ujumla. Kwa hiyo tumefanya kikao hichi, tunamshukuru Mungu, kumekuwa na mwitikio mkubwa, mawazo chanya yametokea mengi.